You were watching DilungaTV.
Hujambo na karibu sana katika ulimwengu wa habari kutoka DilungaTV. Jina langu naitwa Suleiman Dilunga. Na habari iliyotufikia wakati huu ni kwamba Rais wa Burkina Faso Captein Ibrahim Traore amenusurika na jaribio la mauaji. Na hii ni nusura nyingine ambayo anaipata. Hii ni baada ya kunusurika na majaribio mengi ya mauaji. Ripoti zinaonyesha kuwa jaribio hilo dhidi ya kiongozi huyo mchanga wa mapinduzi lilitokea wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa katika eneo hilo. Taarifa kuhusu tukio hilo bado zinaendelea kujitokeza na hakuna tamko rasmi lililotolewa hadi sasa. Kapteni Ibrahim Traore ambaye alichukua madaraka kupitia mapinduzi mwaka 2022 anasalia kuwa mhimili muhimu katika siasa za eneo la ukanda wa Sahel. Kumbuka kuwa Traore amenusurika zaidi ya majaribio 18 ya mauaji katika kipindi cha miaka miwili iliyopita tangu alipochukua uraisi. Captein Ibrahim Traore amekataa mahusiano na Ufaransa, Ukraine, ECOWAS na Denmark. Amesitisha matangazo ya BBC na Voice of America na pia amesimamisha operesheni za kijeshi za Marekani nchini mwake. Na hiyo ndiyo habari ambayo imetufikia kwa wakati huu. Jina langu naitwa Suleiman Dilunga. Asante sana kwa time yako, asante kwa kuichagua DilungaTV, asante kwa kumchagua Suleiman Dilunga. Ili uwe wa kwanza kupata habari, simulizi, michezo pamoja na burudani, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Pia ni follow Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga _TZ. Niwatakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo. Asante.
Only on DilungaTV.